Mwisho kabisa, ndugu Injinia Kakoso, unawashauri nini Watanzania kuhusiana na upimaji haswa wa ardhi?
Kwa hiyo nilikuwa niseme kwamba inakuwa ni jambo jema kwamba kabla ya kujenga ukafanya utafiti wa soil investigation kwa labda kujua je, sehemu unataka kujenga ina usahihi upi. Unajua, kwa mfano labda unajikuta kwamba umeshajenga jengo la gharama, alafu mwisho wa siku linaanza kuweka crack, au kabla hata hujahamia tayari manispaa inakuja inaweka X jengo lako tayari, maana yake ulikuwa ushaingia gharama, kitu ambacho kama ungefanya awali hayo yasingeweza kutokea, kwa sababu ungekuwa unajua kwamba hapa sehemu unayojenga ni ya namna gani. Na kwa ufupi kila mtu ni mteja wetu mtarajiwa, kwa sababu nafikiri kila mmoja mwisho wa siku anahitaji amiliki jengo lake, kama ni kiwanda, kampuni. Kwa sisi mteja wetu ni mtu yeyote yule ambaye anakuwa na matarajio ya kujenga. Na kwa ushauri zaidi kwa watu ambao wanakuwa ni wanahitaji kujenga, kama ni watu binafsi, makampuni, wakiweza kututafuta kwenye kupitia kampuni yetu ya Muhimili Company Limited, wanaweza wakapata ushauri wa bure zaidi kuhusu hususan swala zima la ujenzi. Kwa mtu ambaye anahitaji kujenga, anaweza kafika ofisini kwetu and then akapewa ushauri, chochote atakachouliza atajibiwa na akaambiwa process zipi ambazo anatakiwa zifuate kabla ya kuweza kuweka jengo lake, na mwisho wa siku akaja akapata hasara.